Zimenitenga nawe, Bwana unihurumie, mimi ni mkosefu. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Nauogopa uso wako, kwani nimekosa Baba, unihurumie. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Ewe Baba mwenye huruma, unihurumie mimi, nimetenda dhambi. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Uisafishe roho yangu, uniimarishe Bwana, nisitende dhambi. Unihurumie mimi Bwana,
Waweke na malaika wako watakatifu wayalinde, na hawa ambao miili yao itazikwa humu, roho zao zifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao zote na uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu zetu hawa. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kuwaita kwake ndugu zetu hawa kutoka uzima huu. Tunaiweka miili yao udongoni irudie ilikotoka. Kristo aliyefufuka wa kwanza kutoka wafu, tunamkabidhi hawa ndugu zetu kwa Bwana. Bwana awapokee katika amani yake na miili yao aifufue siku ya mwisho. Sasa tunaiweka miili ndani ya kaburi.
Akamilishe ndani mwenu aliyoanzisha katika ubatizo.
Sasa hivi kuniita ndugu yangu nitakusema majina. Mimi nitafute natafutia wapi? Nitafute kubadilisha. Kwenye ya Samsung, ile beki yangu. Kwenye kamera ya Samsung. Kwenye kamera ya Samsung. Nauliza mimi nitangulia huko ndugu yangu. Sio mimi.
Miili yenu ilikuwa ni hekalu la Mungu, tunaomba awape furaha ya milele.
Nataka kupita jamani hapa. Nini sasa?
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Ajili ya jina lako uniongoze, unichunge.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Maana wewe ndiwe ngome yangu. Uwe kwangu, uwe kwangu, uwe mwamba wangu. Uwe kwangu, uwe kwangu, uwe kwangu, uwe mwamba wangu. Uwe kwangu, uwe kwangu, uwe mwamba wangu. Nyumba yenye maboma, yenye maboma, yenye maboma ya kuniokoa. Nyumba yenye maboma, yenye maboma, yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Uwe kwangu, uwe kwangu, uwe mwamba wangu. Uwe kwangu, uwe kwangu, uwe mwamba wangu. Nyumba yenye maboma, yenye maboma, yenye maboma ya kuniokoa. Nyumba yenye maboma, yenye maboma, yenye maboma ya kuniokoa. Utanitoa katika wavu
walionitegea kwa siri.
Maana wewe ndiwe ngome yangu. Uwe kwangu, uwe
Tunaukimbilia ulinzi wako. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.